Tumerudi, kipindi kinaendelea, tumemaliza magazeti, ndio shughuli tunayofanya hapa kwenye Minibuzz, tunajaribu kuwapa fursa kujua ulimwengu wenu kupitia hiyo. Lakini wakati wa mada ya kwanza na shughuli muhimu tunayoifanya umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inasema, je, Watanzania tuna utamaduni wa kusoma vitabu?
Bibi, baada ya hizi mada za hii issue ya elimu na malalamiko na rushwa, tumekuwa kisomi zaidi. Na tukawa tunajadili, tukasema vyanzo ni nini, tukajaribu kucompare, tukasema je, inawezekana kwamba Watanzania usomaji tu wa vitabu umepungua, usubiri ile tamaduni ya kuwa na novel kusoma, ile tamaduni ya kuwa na kitabu ka library nyumbani. Je, kuna tofauti gani ya vijana wasomi wanafunzi ambao zamani walikuwa wanasoma vitabu 8, 4 kuhusu masuala fulani na sasa hivi ambao hawasomi, wanasoma tu madesa, wanaita madesa, summarize, wana summarize, wanasoma. Je, kuna faida ya usomaji au hamna faida?
Nikisema Watanzania hatuna, nitakuwa mwongo, maanake nitakuwa inabidi niwe nimewapitia wote, nimefanya research.
Naam.
Lakini pasenti ambayo ninaifahamu kidogo, hatuna tabia ya kusoma. Hata ukinitafuta mimi pia, ukiniuliza nimesoma vitabu vingapi katika mwaka huu nje ya Biblia, lesson, mimi ni Msabato, ndio vitabu nitakavyokuambia nimesoma. Lakini je, vinaweza kunisaidia katika jamii kwa kiasi gani? Kwa hiyo hatuna tamaduni ya kusoma vitabu. Hata mtu tu mlango umeandikwa hawezi kuja akasoma akasema mlango, atabidi aulize. Utamaduni pameandikwa
Hatari hapa, usipite
Usomaji hatuna.
hatari, hatuna. Sio ya vitabu tu, ya kitu chochote kile. Hatuna utamaduni wa kusoma, tuna utamaduni wa kuuliza.
kabla hujasoma
Kitabu cha mwisho ulichosoma
Ni Bible peke yake.
Bible,
baada ya ukiondoa Bible,
Nafikiri zaidi hapo ni magazeti.
miaka na miaka.
magazeti,
Sasa
Lakini shuleni nilikuwa nasoma Karume Kenge.
na Karume Kenge.
kitabu gani? Karume Kenge.
Karume Kenge.
Safi sana. Umuhimu wa hii mada tutaiona tunavyozidi kwenda. Je, kuna faida kusoma vitabu na mtu anayesoma vitabu anakuwaje? Tukirudi baada ya kushusha watu. Tumerudi, ruti inaendelea, kipindi cha Tanzania pekee kinachofanywa barabarani huku watu wanaenda kazini, kipindi pekee kinachofanywa kwenye matairi manne yakiwa yanazunguka katika historia ya nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinaendelea. Tumeongeza watu wengine. Brother hapa, unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi magari.
Fundi magari. Dada unafanya shughuli gani?
Fanya biashara.
Fanya biashara. Na wameungana nasi tukiendelea na ruti. Mada ya kukumbusha tu, tunaongelea je, Watanzania tuna utamaduni wa kusoma vitabu? Tumetoka kufeli hapa kitaifa. Mimi nasema tumefeli kitaifa kwa sababu wote tunahusika kwenye hili swala.
Si watoto wetu.
Tumetoka kuongelea mengi kuhusu elimu na tunasema je, tuache watoto, watu wazima. Kichwa hichi bibi ni kama kompyuta. Kina download unachokisoma kinaingia. Sasa je, mara ya mwisho umeongeza faili kwenye kichwa chako ni lini? Brother kwenye kona, mara ya mwisho umesoma kitabu chochote ni lini?
Ukiacha cha Biblia na Korani.
Kwa kweli mimi sijapelekwa shule na baba.
Eh?
Sijapelekwa shule na baba kwa sababu sikuwahi kusoma.
Hujapelekwa. Kwa hiyo hujui kusoma wala kuandika kabisa.
Sijui kabisa.
Kuhesabu hela.
Kuzihesabu hela nazijua, sinaziangalia kwenye macho.
Eh?
Hebu twende kwenye kipengele tunachoita zama ndani, na lengo la kipindi hichi tunazama ndani ya mada tunayojadili na kuongea na mtaalamu. Na huyu ni mama bibi, tunaenda kuongea na mama yetu Mama Elisha, ambaye ni mmoja wa waandishi na pia ni publisher.
Maelisha.
Tunaenda kumtembelea na ilikuwa ni interview nzuri sana. Hebu tuangalie, atueleze kuna umuhimu wa kusoma vitabu na kichwa kinakuwaje cha mtu anayesoma kitabu, na anaweza kuona kwamba hii ni tiba kwa taifa letu.
Tanzania ni taifa la watu wanaojaribu kusoma, sio kwamba hatusomi kabisa. Trendi iliyopungua ni ya usomaji, kwa sababu kuna tofauti kidogo kati ya kusoma na usomaji. Usomaji ni ile tabia ya kuwa kila mara unasoma kitabu. Kusoma ni ile exercise yenyewe ya kusoma. Ni mfumo wa elimu unaojenga tabia ya kusoma, kwa sababu huko ndio watoto wanaanzia. Watoto wanapofundishwa kujitafutia maarifa, wanapopewa vitabu mbalimbali vya kusoma kwa somo moja na si kitabu kimoja, wanaanza kupata uelewa kwamba ili niweze kufahamu juu ya kitu fulani lazima nisome source mbalimbali. Lakini kwa kiasi fulani mfumo wa elimu umetuathiri. Tumekuwa si taifa la watafutaji habari. Tumekuwa ni taifa la kusoma kile kinachotakiwa kwa wakati, kujitafutia maarifa kwa kila njia Kwanza kunajenga jamii na taifa lenye uelewa. Unamsaidia mtoto akili yake kupanuka na kuona uhalisia mpana zaidi kuliko ule wake wa pale pale nyumbani. Na mtoto anaanza kujua kumbe dunia ni pana. Bookshop nyingi zimefunga. Au zile ambazo hazijafunga nyingi zinauza vitabu vya shule. Maana ndio vitabu vinavyonunuliwa na wazazi peke yake. Serikali iwekeze katika kujenga maktaba za jamii. Zaidi ya yote, tunajua kwamba 40% ya watoto wa Tanzania, hilo ni janga lingine, wamedumaa, stunted growth. Wamedumaa. Wamedumaa si mwili tu, akili ndio inaanza kudumaa ndugu yangu. Sasa kama 40% ya watoto wa taifa hili wamedumaa akili, alafu hao wataenda shule, hawatapata vitabu vya kusoma, hawatapata elimu iliyo bora, tunategemea nini?
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea, Watanzania wanaendelea kukaa na kuenjoy ride yao wakiwa wanaelekea sehemu za kazi na sehemu tofauti, lakini wakiwa humu wanatoa hoja. Tumetoka kuzama ndani, tumeibuka, tumemsikia Mama Elisha akitupa mtazamo wake akiwa mwandishi na akiwa publisher juu ya umuhimu wa kusoma. Na mimi niliona kwenye interview aliniambia kwamba usomaji hauishi. Mzee wangu, unadhani kuna mabadiliko ukiangalia usomaji wa enzi zenu nyie, vitabu tu vya kawaida na usomaji wa sasa hivi, kuna tofauti?
Kuna tofauti.
Elezea.
Zamani vilikuwa vitabu vingi vya hadithi.
Mimi nafikiri ni gharama ya maisha kupanda, kwa sababu unaweza kukuta kitabu kimoja sasa hivi kinauzwa 5,000, 7,000, 8,000. Sasa kwa Mtanzania wa kawaida na hali ya chini si rahisi kuweza kununua kitabu. Ukiangalia kwenye magazeti ujue kwamba Watanzania wanapenda kusoma magazeti. Angalia pale yanapowekwa tu, Watanzania wanajaa kujaribu kuangalia matukio gani, lakini kutoa ile shilingi 600 ni kwamba hana. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine hii gharama kupanda ya maisha, ndio maana tunakuwa hatuwezi kusoma vitabu.
Lakini pia tunaposema juu ya gharama, kusoma hakuna gharama, kwa sababu wengi wanazo hizo library hata majumbani mwao.
Unaweza hata kuazima vitabu.
Unaweza hata ukazima kitabu, lakini hata mwingine anaposema kwamba ni gharama, tuchukulie gharama ya simu. Watu wana simu mbili tatu, kila simu unayoitumia ujue kabisa unaingiza hela, umeisajili, utakatwa tu service siku moja.
Umeona? Inaingiza hela.
Kwa hiyo hiyo ni gharama. Alafu kila siku unatuma vimeseji tu vya ajabu ajabu, kila siku anakuletea. Alafu hiyo 500 wewe huioni, lakini yule mwenzako kule anaongeza. Light tungali ongeza hiyo 500 kwenye kuwekeza ili tuweze kununua vitabu vyetu kulingana na kwamba nafanya kazi gani, ninahitaji kusoma kwa ajili ya kitu gani, hata na kujifurahisha tu.
Vitabu. Na kujifurahisha.
Kuna vitabu vinavyofurahisha, vinatia moyo amani.
Novels.
Kwa mfano kama mimi sasa kujikita kwenye kusoma vitabu siwezi kudanganya, huo muda sina kwanza. Ila kwa vijana wadogo kama hao, kwa sababu mimi nakumbuka kwenye miaka ya 70 na mwanzoni mwa miaka 80 ikiwa mkubwa mkubwa alisoma sekondari, tulikuwa tunasoma vitabu. Lakini baada ya hapo, baada ya kutingwa na shughuli za kimaisha, inakuwa ni ngumu kidogo. Na labda kinachofanyika tuwafundishe watoto wasome vitabu na tuwachagulie vitabu vya kusoma.
Piga upangue, kataa ukubali. Usomaji unabadilisha mtu. Utasema ndio una muda, basi wewe acha usisome, si tusome afu tupambane kwenye soko la ajira, kwenye maisha ya Tanzania na kadhalika. Itafika wakati ulichokuwa nacho kwenye kichwa ndio kitamata, sio maneno mbarara, ulichokuwa nacho ndio kitamata.
Hapo unapata tabu sana wewe.
Na hii soko la Afrika Mashariki jamani, wa Kenya, wa Uganda wanasoma sana. Watoto wa Kiuganda wanaongea lugha, wanasoma, wanajua story, wanajua philosophies, wanajua mitazamo, na hao ndio tunashindana nao kwenye soko la ajira. Kwa hiyo lazima ujijue na ujue kwamba mtu kuwa educated sio lazima uwe darasani. Ukishajua kusoma herufi haimaanishi mpaka upate PhD ndio usome. Unaweza kusoma wakati wowote, na vitabu vinatujenga character. Watu wanabadilika siku hizi, hawana maadili kwa sababu hawasomi vitabu vya viongozi wa zamani waliofanya vizuri na nini. Tunakuwa tuna hang hang tu, tuna download ma movie, ma sijui ma Facebook na matamthilia ya kijingajinga.
Nimefurahi. Mimi basi nafungua watu. Hapa leo nimegundua kuna watu wameongelea sana kuhusu usomaji wa vitabu na wamejua umuhimu wao. Hilo muhimu basi.
Alright, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.